Taarifa kutoka kwa mafalao nchini Misri. Umoja wa Ulaya mwezi Machi mwaka jana uliamua kuondoa vikwazo ulivyomwekea Mubarak pamoja na familia yake kufuatia maandamano makubwa ya Januari 2011 ambayo yalimaliza utawala wa miaka 30 ya Hussein Mubarak. Jana mahakama ya Umoja wa Ulaya uliamuru mali za rais wa zamani wa Misri hayati Hussein Mubarak ambazo zinapatikana katika nchi za Ulaya zisizuiliwe, na hivyo kuiruhusu na kuiamuru familia yake kumiliki mali hizo pasi na pingamizi ya aina lolote. Vikwazo hivyo walivyoweza kuwekewa pa familia yake ni kufungiwa kwa mali za Hussein Mubarak zinazoshikiliwa katika Umoja wa Ulaya na kuwekewa vikali pingamizi kwa raia au taasisi yoyote ya jumuiya hiyo ya nchi wanachama 27 kutoa ufadhili kwa familia ya Hussein Mubarak waliowekewa vikwazo. Hizi zimetufikia katika ndani ya NiaMedia ambapo tunaendelea kusogezea zote taarifa za kisiasa, kiuchumi na kijamii katika YouTube channel yetu ya NiaMedia. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya NiaMedia. Vile vile usahau kufollow, kucomment na kushare katika social media zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Check nasi NiaMedia kwa kupata taarifa zote tam. Mtangazaji wako ni mimi Mustafa Kaoneka ndani ya NiaMedia.